Moja kati ya mechi kubwa sana ambayo inatokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, huwezi kuacha kuizungumzia dabi ya Kariakoo. Hapa namaanisha Simba pamoja na Yanga wanapokutana, basi watu wengi kwelikweli huwa wanafuatilia mchezo huu ambao unawakutanisha watani wa jadi katika jiji la Dar es Salaam, na wote hawa pia huwa wanatokea katika ukanda wa Dar es Salaam, lakini vile vile katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Vile vile mchezo huu huwa unavuta hisia nyingi kwelikweli za mashabiki kutoka kila upande. Vivyo hivyo pia huwa inawakutanisha na kujenga furaha ya pamoja mashabiki wa timu hizi mbili, na maanisha Simba pamoja na Yanga. Katika michezo minne ya mwisho ambao waliweza kukutana, Dar es Salaam Young Africans yeye alishinda michezo miwili, lakini vile vile waliweza kutoka sare ama suluhu ya michezo miwili. Leo hii wanakutana kwa mara ya tano, huku Simba akiwa hana rekodi ya kushinda mchezo wote katika michezo minne ambayo umeweza kucheza ya hivi karibuni. Hivyo Simba anaingia akiwa na mabadiliko makubwa kwelikweli ya kikosi. Vile vile Yanga anaingia akiwa na wachezaji kadha wa kadha ambao wanaingia katika mchezo huu wa siku hii hapa leo. Kumbuka pia mchezo huu ni wa kwanza kabisa wa dabi kwa kocha Zoran Maki, kocha huyu ambaye ana rekodi kubwa kwelikweli katika ukanda wa Afrika. Vile vile katika rekodi zake kubwa kwelikweli ambazo timu kubwa amewahi kuzifundisha pia katika ukanda huu wa Afrika. Vivyo hivyo pia hakikisha unaweza kusubscribe channel yetu hii ya Jamii TV ili tuweze kwenda kwa pamoja kabisa kushuhudia mtanange huu ambao unakutanisha watani hawa wa jadi, na vile vile basi uweze kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Jiunge nasi pia kwa kusubscribe kwa sababu tunao mengi sana kwa kujuza mara baada ya mchezo huu, lakini pia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika ulimwengu wa michezo na vile vile katika habari zote ambazo zinakuwa zinatokea. Yetu yote ni macho pale katika dabi ya Kariakoo, lakini vile vile katika dimba la Benjamin William Mkapa lililopo Temeke pale katika jiji la Dar es Salaam kwenda kushuhudia mchezo huu ambao utakuwa ukiwakutanisha wababe hawa wa soka la Tanzania, lakini pia wababe hawa wa soka la Afrika. Nikwambie tu kitu kimoja ambacho kinaweza kutokea pia kwamba wachezaji kadha wa kadha ambao wamewahi kucheza takriban dabi nyingi kwa kweli. Hapa namzungumzia kina Clatous Chota Chama kutoka katika klabu ya Simba, namzungumzia John Raphael Bocco na wengineo wengi tu, kina Jonas Mkude pia ambaye amedumu kwa takriban miaka 12 katika timu yake ya Simba. Ndiye mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu kweli kweli katika timu yake ya Simba. Lakini wapo wachezaji kadha wa kadha pia kutoka katika upande wa Yanga ambao pia nao wamewahi kucheza pia dabi ya Kariakoo, na maanisha pia kina Faisal Salum Abdullah Feitoto wapo katika ardhi ya Dar es Salaam pale kuweza kukipiga katika klabu ya Yanga kuweza kushuhudia mambo kadha wa kadha. Mimi ni Ona Zakaria, hakikisha unaambatana nami mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha basi kila kitu kinaenda vizuri kabisa kunako masuala yote ya kimichezo. Nikusihi tena jiunge nasi kwa kuweza kusubscribe, basi kila kitu kitakuwa inaenda sawa sawia, vizuri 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 kabisa. Tukutane wakati mwingine, chao.